Kama mlivyosikia, kuna thamani ya dola za Kimarekani milioni 4.01 ambayo ni zaidi ya bilioni 10 nadhani ukibadilisha kwa fedha ya Kitanzania, na ni mkataba wa karibia mwaka mmoja, ni miezi 11. Na kama nilivyosema, mkataba wenyewe ni wa ujenzi wa mtambo kwa ajili ya kufua umeme wa maji. Sasa nikiwakumbusha ni kwamba hapa kwenye kampasi hii tunajenga kituo cha umahiri cha nishati jadidifu, renewable energy. Na kati ya masuala muhimu ambayo tunafanya ni ili tuweze kutoa mafunzo kwenye nishati jadidifu, kufua umeme wa maji ikiwa ni sehemu mojawapo kubwa. Umeme wa maji na wenyewe ni nishati jadidifu, renewable energy. Kwa hiyo mkataba huu ni muhimu sana kwa sababu sasa tutapata mitambo ya kuweza kutoa mafunzo kwa wanafunzi wetu ambao wataenda kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji. Na aidha kituo hiki pia kitatumika kwa ajili ya watafiti mbalimbali kufanya tafiti kwenye kuboresha huduma hiyo ya kufua umeme wa maji. Kwa hiyo ni mkataba muhimu sana. Sasa wataalamu tuliowapata hawa wanao utaalamu na uzoefu wa kutosha sana kujenga mitambo ya namna hii. Nina ujumbe mmoja kwao muhimu sana. Ujumbe kwao ni kwamba kazini ya miezi 11 tunaomba ifanyike kwa miezi 11 na ifanyike kwa weledi mkubwa na ikamilike kwa ufanisi kama tulivyotarajia. Tuna uzoefu na wakandarasi wa majenzi, wakandarasi wa shughuli mbalimbali ambao kila wakati kunakuwa na kuchelewa kwa namna moja au nyingine. Matokeo yake wanakuja kuomba muda wa ziada wa mkataba na kadhalika. Sitarajii hilo litokee kwa sababu mitambo hiyo tunahitaji kwa haraka ili kituo kiweze kufanya kazi. Kama mtakavyokuwa mnafahamu, kuna ujenzi pia wa majengo ambao yameshaenda mbali sana na shughuli mbalimbali, lakini kuna maandalizi ya wataalamu wa kufundisha yanafanyika kwa kuwapeleka watu nje, washafanyika, wengine wameshahitimu, wapo tayari kwa ajili ya kuanza mafunzo. Kwa hiyo tunataka kituo hiki kianze kufanya kazi vizuri na kwa haraka, na ili hilo liwezekane, sasa tunahitaji hiyo mitambo na yenyewe iweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo ujumbe huo muhimu kwao ni kwamba tunataka kazi imalizike kwa wakati na kwa ubora ambao tumekubaliana kwa kadri ya mkataba.
Jina langu naitwa Musa Chacha, ni mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha, chuo ambacho tawi letu kubwa liko kule Arusha, lakini hapa Kikuletwa tumeanzisha tawi jingine tunaita campus mpya eneo la Kikuletwa. Na ile eneo lenyewe ni campus tumeanzisha, mahudhurio yake kubwa ni kuangalia kutoa elimu upande wa nishati jadidifu. Maana ni kwamba ni vyanzo vyote ambavyo vinazalisha umeme kutumia aidha maji, kutumia jua, kutumia upepo na vyanzo vingine ambavyo ni vya asili. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza tuliyofanya katika mradi huu ilikuwa kwanza ni kujenga majengo ambayo tumeendelea vizuri, lakini hatua pili muhimu sana kwanza tutengeneze vijana ambao ni mahiri kweli kweli katika uzalishaji wa hivi vyanzo vya nishati jadidifu. Leo tulisaini mkataba mmoja mzuri sana, ni mkataba ambayo tunaanza ujenzi wa hydro power plant ambayo itakuwa na uwezo kuzalisha umeme kiwango cha 1.65 megawatts, na mkataba huu kwa jumla thamani yake kubwa ni shilingi za Kimarekani milioni 4.01, na mradi wetu tunategemea utachukua miezi 11 kumalizika. Tumefanya hivyo mapema kufanyika haraka kwa sababu tunahitaji sana kusudi chuo kiweze kufanya kazi mwishoni wa mwaka huu ukiwezekana. Na upande wa mkandarasi ni Chuo cha Ufundi Arusha chenyewe kutumia biro yake inaitwa TCPCB, Lakini tumeongezewa uwezo, tumeongezewa nguvu kubwa sana na wataalamu wale wanaosimamia mradi ule wa Mwalimu Nyerere kule Rufiji. Tuliongea na TANROADS tukakubaliana ya kwamba yote ni katika kujenga nchi yetu. Wametuongezea wataalamu wengi kwa ajili ya kutusaidia kuongeza nguvu ili mradi upate kutekelezeka.
Mimi naitwa Robert Kabudi. Ndiye nimepewa jukumu na Chuo cha Ufundi Arusha kwamba ni uongoze huu mradi, na mimi ni mtoto wa Chuo cha Ufundi Arusha. Kwa hiyo ninarudisha fadhila, naomba hilo kwanza mlielewe. La pili, sasa niende kuzungumzia mradi huu kama ulivyozungumzia na masuala ya maji. Tunapojenga miradi kama hii huwa kuna utafiti unaofanyika kwa mradi wenyewe kama ulivyo. Mradi wenyewe kama ulivyo. Utafiti wa mradi huu tofauti na miradi mingineyo ya maji. Maji ya hapa hayategemei sana mvua. Mtapita baadaye muone kwamba tafiti au kumbukumbu data zinazopatikana kwa miaka zaidi ya 50 inaonyesha kwamba maji hapa hayategemei mvua. Huenda labda ni ya chemchemi au vipi, wataalamu wametoa majibu, lakini yapo kwa kiwango kile kile wakati wa mvua, wakati wa kiangazi. Na mradi huu utakwenda kutoa kilowati 1650, nisitamke hivyo. Si haba, mtu anaweza kusema kwamba ni kidogo, lakini ni kamji kadogo ambako kanaweza kakachangiwa na mradi huu, hasa hasa maeneo yaliyokuwa jirani. Niende pia kujibu swali lako ulilosema ya kwamba swala la wataalamu. Labda niseme kifupi tu ya kwamba mradi huu ni mtoto aliyezaliwa akiwa anasema. Kwa nini nasema mtoto aliyezaliwa akiwa anasema? Mtaona ajabu sana kwa mtoto ametoka kwa mama leo anasema. Kuutunga mradi huu mkataba pamoja na specifications zake au ujengwe vipi, ilipewa timu ya ushauri na uzalishaji ya Arusha Technical College, Arusha Technical College Production and Consultant Bureau. Lakini ili iende vizuri, timu hii ina watu 21, kati ya hao 21, 6 wakiwa wanatokea mradi wa Mwalimu Nyerere chini ya mwamvuli wa TANROADS. Na tangu tunaandaa nyaraka za huu mradi kufikia mkataba, ilikuwa ni shule ya moja kwa moja ya kwamba tukiwa na mradi wa kilowati milioni 2,115,000, kipi tulikuta kwamba ni kigumu, tuje tukianzishe hiki. Kwa hiyo ni mtoto aliyezaliwa akiwa anasema, yani kuanzia unaanza tayari ujuzi umeenda kwa watu waliopo hapa, na tunategemea hivyo kitakuwa ni kituo cha umahiri na ubora, Center of Excellence. Kwa hiyo watakaojifunza hapa nao wataendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo ni mtoto aliyezaliwa.